Zetu katika Wakorintho wa kwanza, tuangalie katika Wakorintho wa kwanza ile sura yake ya pili mstari wa 11. Wakorintho wa kwanza sura ile yake ya pili mstari wa 11.
Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina, amina.
Haya ni maneno yenye mpendwa Paulo aliandikia Wakorintho.
Mm.
Kawaambia seme hakuna mtu awezaye kujua roho ya mwingine mtu.
Mm.
Aseme kusema we mwanadamu ujue roho ya mwenzako mtu ni vigumu.
Ya Mungu. Mm.
Hata Yesu ndiye alikuwa na ile nguvu ya kujua nini mtu anawaza na nini yenye itaweza kukufikia hata kesho.
Mm.
Kama tunaangalia mitume wakati Yesu alikuwa kwenye njia ya msalaba,
Mm.
aseme Petro akamwambia, aseme Bwana, mimi kwenye utafia na mimi ndio kwenda fia, nitakufata kwenye utafia na mimi ni pale pale. Aseme Yesu akamwambia, akamwangalia. Yesu akajua ni nini yenye iko ndani mwa Petro na ni nini yenye itamfikia. Petro yeye hakujua. Akamwangalia akamwambia Petro, aseme jogoo haitawika kabla haujanikana mara tatu.
Mm.
Safari ya usumbufu wa Yesu ikaendelea, na yale yale yenye Yesu amemwambia Petro na ndio ilikuja kumfikia. Ndio Petro akajitambua, akaona ya kwamba yenye Yesu alisema ilifika kama vile. Na ndio kwa maana wapendwa, kwa leo tunaona makanisa utaweza kuona mtu ananyenyekea, mtu anajifanya Mkristo na ndani mwake sio Mkristo.
Mm.
Hiyo ni siri ya wanadamu kwa leo. Hizo ni siri za rohoni. Sasa kwa sisi wanadamu ni vigumu kuzitambua bila Roho wa Mungu.
Mm.
Waliosikia haya maneno machache, Mungu azidi kuwabariki.
Amina.
Bila kukawia wapendwa, tunaenda kukaribisha kwaya. Uwe karibu na Mungu akuzidishie.
Amen. Neema